Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi wassalatu wassalamu ala nabiyil amin Sayyidina Muhammad Abul Qasim salawatu rabbi wa salamun ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nikukaribishe ndugu mpenzi mtazamaji ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Walillahi alhamdu, leo kwa fadhila zake Allah tabaraka wa taala, Allah amebarikia, tumeweza kuvuka maji, tumeweza kuingia katika ardhi ya Zanzibar, katika mji wa Unguja. Walillahi alhamdu. Na leo ndugu yangu, na kheri miongoni katika kheri kubwa sana ambayo nataka uipate. Kama unavyojua Kariakoo ya Dar es Salaam, basi leo nipo Kariakoo ya mjini Unguja pale Kijangwani. Tena Kijangwani yenyewe katika jengo la posta pale. Walillahi alhamdu, kuna ndugu zangu ambao wanahusiana na jambo zuri katika mambo mazuri sana. Nisikucheleweshe, isipokuwa nikukaribishe katika kupata weledi bila shaka. Na leo niko naye ndugu yangu ambaye ni mgeni. Mgeni huyu mimi nimetoka Dar es Salaam nikaja kumfuata Unguja, si mwingine isipokuwa ni Sheikh Hassan Khamis Nasibu. Huyu ni naibu katibu wa Ajwa Haji Travel Agent. Walillahi alhamdu, basi utaungana naye kupata yale ambayo yaliyokuwa mazuri. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah.
Bukheri wa surur.
Khairi wallahi.
Naona umetulia, mambo mazuri.
Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Mimi nimetoka nilipotoka nikaja Unguja kuja kupata vitu vilivyokuwa vizuri.
Karibu sana inshallah.
Asante sana. Mimi nisitaulishe wakati. Katika nukta yangu ya leo nataka tuzungumze kuhusiana na haji. Nini maana ya hija?
Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Tunapozungumza maana ya hija, ndugu mtangazaji, kwa faida pia ya watazamaji, hija ni neno la Kiarabu, hajjun.
Naam. Ndio. Naam.
Lengo letu ni kutoa hasa maana ya kisheria, lakini neno haju maana yake ni kadima, maana yake ni usuli, mtu amefika mahala. Kwa tafsiri nyingine wanatafsiri kwamba haji maana yake ni ziara, lakini katika sheria ya Kiislamu neno alhaju kwa kuwa ni neno ambalo limeambatana na matendo ya ibada, kwa hiyo limetafsiriwa kwa maana ya kwamba alhaju maana yake hiya a'malu makhsusun, au wanasema ziyaratun makhsusun, ni ziara maalumu ambayo unakwenda katika mji ule wa Maka, katika nyumba tukufu ile ya Maka, katika viwanja vya Arafa na sehemu nyingine. Lakini wa a'malu makhsusun, na ni matendo maalumu ambayo ndo matendo ya kutufu Alkaaba, kufanya sa'i Safa na Marwa, lakini kwenda Jamarati, kukaa Mina na kadhalika. Na matendo haya yanatendeka katika wakati maalum ambayo tufalu fi awqati makhsusun. Pia matendo haya yanafanyika katika wakati maalum, na wakati maalum wenyewe ni katika ashhuril haji, ni katika ile miezi ya hija. Kwa hiyo tunapata kwamba hija maana yake ni ziara ya kwenda kuzuru nyumba takatifu ya Maka na kutekeleza matendo maalum yanayofanyika katika maeneo maalum matakatifu katika mji mtukufu ule wa Maka.
Maana yake hiyo ndio maana halisi ya hija.
Naam.
Yoyote ambaye anayetutazama hapa ameshapata picha ya kujua ya kuwa hija maana yake ni kutoka katika mji wako kuelekea katika mji wa Maka.
Ndio.
Lakini utakapofika Maka pale kuna ibada ambazo utakutana nazo, utafungamana nazo.
Naam.
Lakini je, hapo hapo nukta nyingine, maana yake wakati ninakwenda mimi nimekusudia kwenda, lakini katika kwenda kwangu kuna miezi maalumu.
Ndio. Naam.
Ipi hiyo miezi?
Miezi maalum tunaikusudia hapa imetajwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Qur'ani imeeleza hivyo kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, baada a'udhu billahi minashaitani rajim,
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhajju ashhurun ma'lumatun faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hii aya inaelezea kwamba hija ina miezi maalum na miezi yenyewe ni ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifasiri kwa kusema kwamba ni Shawwali, Dhulqada na Dhulhijja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hii miezi mitatu inaitwa ndio ashhurul haji na ndio iliyokusudiwa katika aya hii kwamba hija ina miezi maalum.
Maana yake yoyote ambaye asipokwenda ndani ya miezi hiyo, maana yake anakuwa hajafanya ibada haji.
Ikiwa atakwenda katika miezi mingine ambayo sio miezi ya hija, haihesabiki kwamba kafanya hija, atahesabika kwamba kafanya ibada ya umra na sio haji.
Ndio.
Haji lazima ifanywe katika miezi maalum.
Maana yake kuna tofauti kati ya haji na umra.
Naam, ziko nyingi tofauti.
Hebu tupe walau tofauti moja au mbili.
Tofauti ya hija na umra, hija kwanza, hija ni faradhi. Ni faradhi au unaweza kusema kwamba hija ni nguzo. Lakini umra ni sunna. Lakini jingine, hija inafanyika katika miezi maalum na umra inaweza ikafanyika katika miezi yoyote.
Huo ndio utofauti wake.
Utofauti wa hija na umra.
Na anayetutazama anatumaini naye amepata kitu ya kujua, kwa sababu leo dunia tuliyokuwa nayo watu wanakwenda sana umra.
Naam.
Yani kila siku mtu utamsikia kaenda umra, lakini ukimwambia anaenda haji, yani wala ashughuliki na kwenda haji.
Naam.
Hapa kidogo hebu wape watu faida.
Tunachokusudia kusema hapa ni kwamba hija ni wajibu. Hija ni wajibu na ni nguzo. Allah Subhanahu wa Ta'ala kalisema hilo ndani ya Qur'ani,
Naam.
kwamba walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila.
Naam.
Allah amewawajibishia watu kwenda kufanya ibada ya hija, lakini kwa yule mwenye uwezo.
Ndio. Ndio.
Sasa mtu anapokuwa anakwenda umra lakini hendi kufanya ibada ya hija, anatakiwa ajipange, aangalie, aanze kwanza kutekeleza jambo la faradhi.
Ndio. La faradh.
Aanze kwanza kutekeleza jambo la faradhi, alafu baadaye ndo aende kufanya jambo la sunna. Ingawa inajuzu kwamba kapata fursa ya kwenda kufanya jambo la sunna, anaruhusika kufanya, lakini pia anatakiwa ihtimamu yake kubwa, yani hima yake kubwa kwanza iwe katika taqdimul faradh, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli.
Ndio.
Kwanza aanze kutekeleza amri ya Allah ya faradhi, alafu baadaye atafanya sunna, pamoja na kwamba inajuzu kufanya sunna kabla ya faradhi.
Ndio. Kabla ya faradh. Asante sana ndugu yangu unayetutazama. Najua sana wengi mnakwenda sana umra, lakini mjipange kwenda katika ibada kubwa ya haji. Ukienda katika ibada ya haji, walillahi alhamdu, na kheri nyingi miongoni katika kheri kubwa sana. Ndugu zanguni, nachokuelezeni, niko mjini Unguja hapa na nipo na naibu katibu wa Ajwa Agent Travel. Huyu si mwingine isipokuwa ni Sheikh Hassan Khamis Nasibu. Walillahi alhamdu, unaona vijana wanafanya mambo mazuri katika mambo mazuri, hususan ya kukupeleka wewe katika masala ya kheri, masala ya Mungu na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Yupi ambaye ana haki ya kuhiji?
wasallam. Katika sheria ya Kiislamu mtu ana mwenye haki ya kuhiji ni mustatio. Mustatio yani maana yake yule mwenye uwezo wa kuhiji. Huyu ndo mwenye haki ya kuhiji. Yani baada ya kuwa kwamba huyo ni Muislamu. Manake kuna kauli kwa mfano kina Imamu Abu Hanifa kwa mujibu wa aya walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, umesema inajuzu hata alikuwa sio Muislamu kwenda kuhiji.
Sasa
Lakini wanachuoni wengi wakasema la, pamoja na kwamba lile neno liko amu, lakini ni amu mahsus, wanakusudia ni Waislamu. Kwa hiyo baada ya kuwa mtu ni Muislamu, kashatimiza masharti ya kwamba ni Muislamu, atawajibikiwa kwenda kuhiji baada ya kuwa ana uwezo wa kwenda kuhiji. Kwa hiyo alokuwa hana uwezo wa kwenda kuhiji, yeye hatawajibikiwa kuhiji. Hii amri itamuandama mtu ambaye tayari Allah amemjalia na kumruzuku uwezo wa kwenda kuelekea katika ibada ya haji.
La, manake hapo hapo kwenye utamu, ikiwa leo hii inawezekana akaja yule ambaye sio kuwa Muislamu akasema, Tamko linasema, na inawezekana akawa mtundu akawa amewachungulia wale wataalamu waliotuambia aljamu walfardu almuarrafani billami kalkafiri walinsani, manake akaiona hiyo annasi, manake akasema amun, kwa maana mimi humo nafanya nini, naingia na mimi, manake na uwezo wa kwenda kufanya ibada ya haji, lakini kumbe ni tofauti.
Ndio. Naam. Masha. Naingia. Ndio. Ni amu makhsus, watu maalum.
Asante. Maana yake asiyokuwa Muislamu ana haki yeye atulie.
Hana haki ya kuhiji.
Asante. Huyo ndo ambaye mwenye haki ya kuhiji ni yule ambaye kwanza ni Muislamu aliyejisalimisha, ndio mwenye haki ya kuhiji.
Alafu naam. Naam.
Lakini pia yule ambaye mwenye uwezo.
Uwezo.
Je, uwezo wa namna gani? Manake kila mtu anaweza akafikiria mimi nina uwezo.
Ndio.
Je, uwezo wa namna gani? Kwa sababu wako watu wana uwezo lakini hawaendi haji.
Naam.
Uwezo wa namna gani?
Uwezo katika sheria ya Kiislamu Allah ameweka masharti, sababu Uislamu ni dinu samaha, dini ya wepesi, dinu insania, dinu inaendana na maumbile ya watu.
Ndio.
Allah hakuweka taklifu kwamba alokuwa hana uwezo lazima akahije, kaweka kwamba yule mwenye uwezo, na akasema kwamba walilahi ala nasi, Allah amewajibishia watu walilahi ala nasi hijjul bait, amewajibishia watu kwenda kuhiji, man istataa ila sabila, kwa yule mwenye uwezo. Wanachuoni wameuzungumza uwezo katika sheria ya Kiislamu, wameugawa uwezo katika hali mbili.
No.
Hali ya kwanza wamesema istitaatu, hunaka istitaatul badania, uwezo wa kiafya. Halafu wengine ni istitaatul malia, uwezo wa kiafya na uwezo wa kimali. Uwezo wa kiafya wanasema kwamba ni kule kumudu na kuweza yule Muislamu kumudu ile safari kutoka katika nchi yake mpaka kufikia nchini Saudi Arabia na kuweza kufanya zile harakati zote bila ya kufikwa na mashaka ya aina yoyote.
Ndio.
Ikiwa afya yake inaruhusu hivyo, huyu anaitwa kwamba ana uwezo wa kiafya, ana uwezo wa kiwiliwili.
Ndio. Ndio.
Na inawezekana akenda mtu anaumwa na pumu, pengine wakati mwingine ana stroke, lakini pengine ana pressure, lakini hizi safari zote anazimudu, anaweza kwenda chini ya uangalizi wa madaktari ambao taasisi zinakuwa zinaandaa madaktari mahiri katika kuwashughulikia mahujaji wale wenye hali kama hizi za maradhi. Kwa hiyo tunakwenda na watu kama wa namna hii. Madamu anaweza kutoka hapa nchini kwake akaenda kule kwenda na kurudi na harakati anaziweza, hata kama ana ugonjwa wa aina hii na ile, lakini madamu anamudu, anaitwa kwamba ana istitaatul badania, ana uwezo wa kiafya.
Ndio.
Lakini uwezo wa pili ni istitaatul malia, yani uwezo wa kimali. Na huu wanasema wanachuoni kwamba ni mtu kuwa na uwezo wa kuacha kwanza apate masurufu ziada za kuacha nyumbani kwa wale watu wanaomlazimu, lakini gharama za safari ya ndege kwenda na kurudi, gharama za mahoteli, gharama za mahema, mabasi na mambo yote ya muhimu atakayokuwa anahitajia pale katika wakati ule wa ibada yake ya hija. Akimudu gharama hizi, anaweza akazipata gharama hizi, kazimiliki gharama hizi, anahesabika kwamba ana uwezo kwenda hija. Lakini nataka niongezee kitu hapa. Kuna watu wamemiliki, kwa mfano mtu ana nyumba mbili, Allah kampa uwezo, ananunua nyumba ya tatu, ananunua na nyumba ya nne, ana gari moja, anataka gari tatu, nne, tano. Hivi ni vitu vya ziada. Wengine wamemiliki mashamba makubwa na kila siku wanaendelea kununua mashamba. Sasa nilichotaka kusema hapa, ndugu mtazamaji, kwamba watu wanasahau ule wajibu ambao Allah aliowawajibishia. Kwa sababu huwezi ukaongeza nyumba ya tatu, ya nne, ya tano wakati wewe hujafanya ibada ya hija. Hapa unahesabika kwamba una uwezo wa kwenda hija. Kwanza ukatekeleza ibada ya hija, alafu baadaye Allah ndo atakuja kutilia baraka katika harakati zako hizi za maisha, zitaendelea kukua na kushamiri na kuwa mtu ambaye mwenye uwezo mzuri.
Maana yake kwa nukta hiyo, yule ambaye mwenye nyumba mbili, yule ambaye mwenye mashamba zaidi ya moja, lakini pia mwenye usafiri zaidi ya mmoja, mtu huyu kabla hajafikiria kuongeza usafiri mwingine, basi afikirie ibada ya hija.
Ndio. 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 Naam.
Maana yake itakuwa kwake ni jambo muhimu katika vitu muhimu.
Na hapa nilichotaka kuongeza kusema hapa ni kwamba kuna vitu vinaitwa ni vitu vya dharuriyati. Yaani kwamba mimi sina pa kulala, sina pa kukaa, Kwa hiyo hawezi kwa mfano mtu kama huyu akasema anaenda hija wakati hana pa kulala, ni vitu vya lazima.
Asante.
Sasa madamu vile vitu vya lazima vimeshakamilika, vile vitu vya ziada unatakiwa uende zako hija ukatekeleza ile ibada ya haji.
Walillahi alhamdu. Sheikh Hassan Khamisi Nasibu anaingia ingia katika zile kona tamu ambazo mimi binafsi natamani wewe upate faida, na ndio maana niliuliza nani ambaye mwenye haki ya kuweza kufanya ibada ya hija. Leo hii umewapata watu sampuli hizo sampuli mbili. Ukijiona we mpango wako hauko vizuri, ukijiona hata pa kulala huna, usifikirie jambo la haji. Wewe inawezekana zile tasbihi subhanallah zikakutosha, lakini ukijiona una kawarira min fidda, maana yake alafu unazidisha tu vipando, unazidisha nini, ndugu yangu, ifikirie ibada ya hija, kwani ni bora katika vitu bora sana. Nikwambie, lakini pia nisisahau kukuuliza, je, ukiwa na deni una haki ya kuhiji? Maana yake kuna watu wana madeni lakini anataka aende akafanye ibada ya hija.
Naam, asante sana ndugu mtangazaji. Asili hasa katika suala la hija,
Ndio.
ukiwa na deni hutakiwi kwenda kuhiji mpaka ulilipe lile deni, lakini lina maelekezo mazuri, wanafiqhi mafukaha katika sheria wamelichambua na kulifafanua vizuri, kwa sababu unawezekana ukawa una deni, kwa mfano mtu anakudai, lakini yule mtu akawa ni mtu ambaye hawezi kukustahimilia ukenda mpaka ukarudi, kwamba akuruhusu uende ukafanya hija urudi, alafu baadaye ndio uje umlipe. Hawezi kuvumilia kitu hicho. Sasa huwezi ukenda kwenye hija wakati huyu bwana analalamika. Maanake atabakia analalamika hapa, hija gani anaoifanya yule, na mdai hakunilipa na pesa na uwezo anao, vitu kama hivyo. Kwa sababu hii ndo asili hasa ya kwamba deni utakiwa ulilipe, ili ukienda Maka huo umetakasika, usiende kuna watu wanakusema vibaya, waseme kibinadamu, lakini si wanasema kwa haki kwamba kile tendo kwamba ni kweli umelifanya. Sasa kama itakuwa kuna hali hii, hutaki kwenda hija kwanza mpaka umlipe ile deni lake. Lakini pia upande wa pili, inawezekana huyu bwana ni sahibu yangu, mtu wangu wa karibu, jamaa yangu, ndugu yangu, nimekubaliana naye kwamba bwana, naomba nende nikafanye haji, nikirudi baada ya kurudi wiki moja au mbili au mwezi mmoja nitakulipa deni lako. Yule bwana akakuruhusu akiwa radhi kabisa, wala hana tatizo lolote. Bwana nenda, mie sina tatizo lolote, na Mungu akubariki katika safari yako, ufanye ibada vizuri na utuombee dua na sisi. Hakuna shaka yoyote utakuja kunilipa mwezi baada ya kurudi kwa mwezi mmoja au kwa wiki mbili.
Swali la kiuchokozi hapo hapo, je, tunaweza tukaandikishana?
Sasa ni vyema kwa sababu Qur'ani imeelekeza hivyo. Idha tadayantum bidainin ila ajali musamma faktubuhu, mnapodaiana deni lolote kwa muda maalumu, basi maelekezo sahihi ni kuandikiana, kwa sababu kuleza likatokezea hili na lile, binadamu wakati mwingine tunabadilika. Kuandika ni katika vitu muhimu sana katika masala ya kudaiana na kukopeshana.
Manake nimetia nukta hiyo kwenye kuandikishana kwa sababu kuna watu wanatafuta mianya ya kupenya. Yaani kuna mtu anaweza akasema, ah, bwana, kwa kuwa mimi nishakwenda haji nisharudi, bwana ule mpango tena umefanya nini?
Umemaliza.
Umemalizika, mimi naye tumemalizana. Na kwa kuwa mimi tena alhaji bwana sina, utamdai alhaji bwana. Kuna watu wana lugha kama hizo. Sasa lakini wakiandika maana yake itakuwa imependeza sana. Ewe ndugu yangu unayetutazama, nikwambie ya kuwa ukiwa na deni alafu umekusudia kufanya ibada ya haji, kwanza lipa deni. Ukilipa deni itakuwa ni bora zaidi na itakuwa imependeza sana, kwani utoe vile vinyongo katika mioyo ya watu ambao wanaokudai. Walillahi alhamdu. Nikwambie ndugu yangu, nipo katika visiwa vya Unguja, nipo hapa Kijangwani, nipo Kijangwani Kariakoo ya Unguja hii, si pengine isipokuwa ni katika Ajwa Agent Travel. Hawa ni wanahusiana na masala mazima ya ibada ya haji, na niko na naibu katibu ambaye si mwingine isipokuwa ni Sheikh Hassan Khamis Nasibu. Tunaendelea kupata ukweli wa matendo, lakini pia na uhakika wa mafundisho. Faida za hija. Zipi faida za hija?
Ndugu mtangazaji, kwa faida pia watazamaji, hija kwa kweli ni ibada tukufu na ni ibada kubwa sana. Kama ambavyo tunavyotambua, hija ni nguzo ya tano katika Uislamu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwa malengo mengi sana. Lakini miongoni mwa Faida ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia, ameziweka katika ibada takatifu ya hija. Mtu yoyote anapokwenda kufanya ibada ya haji, hija yake akaifanya vizuri, hija yake akaifanya kama sheria na alivyoelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Miongoni mwa mambo makubwa anayoyapata, Mtume sallallahu alaihi wasallam akathibitisha kwamba anasema, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa min dhunubihi kayaumi waladatuhu ummuhu. Yani mtu aliyohiji asitende maneno asiseme maneno mabaya wala asitende matendo machafu, uzinifu na kadhalika. Akirejea huyu mtu anarejea kama siku aliozaliwa na mama yake. Maana yake tunakusudia kwamba Mtume sallam anakusudia hapa kwamba ukitoka katika ibada ya hija unarejea huna dhambi hata moja. Hii ni miongoni mwa faida ambazo zinazopatikana katika ibada ya haji. Lakini kuna hadithi nyingine ya Mtume swalla sallam anasema kwamba wala hajjul mabruru laisa lahu jazaun illa aljanna.
Naam.
Hija iliyopokelewa, hija iliyofanywa vizuri, imehijiwa kwa mali halali na ikafanywa vizuri, Mtume swalla sallam anasema haina malipo isipokuwa pepo. Hii ni miongoni mwa faida zinazopatikana katika ibada ya haji. Lakini labda jingine la kuongezea, yako mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ameeleza kwamba mtu yote anayetoa dirhamu moja, anatoa dirhamu moja kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija, Allah anamlipa kwa milioni 1.
Allah.
Hii ina maana ya kwamba kwa sababu kuna watu wanakuwa na dhana ya kwamba nikienda kuhiji pesa zangu ndio zitakuwa zimemaliza, nitafilisika na kadhalika. Mtume swalla salam akaahidi ukienda kufanya ibada ya hija hizi pesa zako zote unarejeshewa kwa njia moja au nyingine.
Allah. Allah.
Na hakuna mtu anayekwenda hija alafu akadhalilika kama alikwenda kufanya hija ya sawa hasa.
Allah.
Hizi ni miongoni mwa faida.
Hapo turudie tena, hakuna
Hakuna mtu anayekwenda kufanya ibada ya hija alafu akafilisika.
Allah.
Ukienda kufanya hija ukirudi, Allah anakulipa kila ulichokitoa, kila kitu, na maisha yako yanakuwa mazuri kuliko ulivyokuwa mwanzo.
Allahu Akbar.
Na hasa na kinyume chake, kama mtu atakuwa hakwenda kufanya ibada ya hija, huwa kuna hasara nyingi ambazo zinatokezea, zinapatikana. Miongoni mwa hizo ni kuharibikiwa watu na harakati zao. Kwa sababu mle kwenye harakati zake kuna haki za Allah hakuzitoa kwa ajili ya kutekeleza ibada yake ya hija ambayo ni wajibu kwake. Sasa Allah analeta maharibiko ndani yake. Kama ulikuwa na magari, Allah anaweza akaleta mtihani ukafilisika, ukaharibikiwa, una kampuni ukaharibikiwa kwa sababu ya kutekeleza ibada ya hija. Sasa ibada ya hija ni jambo la mbele, lina faida nyingi za kidini na dunia. Maanake katika kiuchumi na kidini na akhera yetu.
Nimeingia leo Kijangwani Unguja, walilahi alhamdu, nimekuja kupata utamu miongoni katika utamu.
Masha.
Nini Ajwa Haji Travel?
Ajwa kwa kweli hili neno la Kiarabu la tamko ajwa, lakini hasa ili neno ni jina, ni jina la kitu.
Ndio. Ndio.
Ajwa ni tende, ni tende tena ni tamu. Lakini nilitaka kusema tu kidogo kwamba ajwa ni tende ambayo Mtume swalla salama ameisemea sana. Amesema kwamba man akala sab'a tamrati min ajwatil Madina, atakayekula kokwa saba katika ajwa za mji wa Madina, la yadhuruhu dhalika al-yawm summun wala sihrun.
Naam.
Yani mtu anayekula tende ya ajwa kokwa saba siku ile hata akipewa uchawi haumzuru, hata akipewa sumu haimzuru.
Naam. Naam.
Sasa nahisi kwa mtazamo wa hii maana ya hili neno ajwa, hii hasa ndo maana halisi ya hii taasisi ya ajwa, kwamba unapoingia kwenye ajwa basi mambo yote yatakaa sawa, hata kama kuna uadui, kuna ubaya, wote utakaa pembeni kutokana na vile walivyojidhatiti viongozi wa ajwa katika taasisi yao.
Ajwa, ayo. Naam. Allah, Allah. Allah.
Huwezi ukadhuriwa na kitu kwa nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah. Manake Ajwa inakupeleka Maka na Madina.
Naam.
Si ndivyo?
Naam.
Ajwa maana yake ni taasisi ambayo kama inavyoitwa Ajwa Haji Travel Agent, maana yake inakupeleka kutoka mjini kwako kukupeleka katika ibada ya hija.
Ndio. Naam. Naam. Na hilo ndo nilokusudia kukwambia kwamba kwa kuwa tumechukua jina la Ajwa kuipa taasisi, maana yake tende za Maka na Madina zote utakula. Safari ya Maka itakuwepo na safari ya Madina itakuwepo. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kujishughulisha na kuwapeleka vyema vizuri katika hali zinazostahiki mahujaji wetu katika mji wa Maka pamoja na mji wa Madina kwa ajili ya kutekeleza ibada takatifu ya haji.
Nimependa hapo kuwapeleka vizuri, yani kuwapeleka vizuri, maanake ukiwapeleka vizuri mambo ndio yatakuwa mazuri, na maanake watapata ajwa ya kweli.
Naam. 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 Hakika.
Walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri na Mwenyezi Mungu awabarikie. Ewe ndugu yangu unayenitazama, ukiwa upo katika visiwa vya Unguja, basi nikwambie ya kuwa watembelee Ajwa Haji Travel Agent pale katika jengo lililokuwa katika posta pale. Ukifika pale, walillahi alhamdu, ukiuliza tena gorofa ya kwanza, ukifika tu pale uliza gorofa ya kwanza chumba namba 7. Ukifika hapo walillahi alhamdu utapata maelezo mazuri sana. Lakini wenzangu wa Dar es Salaam niwakaribishe, si pengine isipokuwa ni Ilala, mtaa wa Gereji pale, nyumba namba 51. Ukitaka hata kuwekeza kidogo kidogo, yani wao wanapokea, watakuelekeza mfumo uliokuwa sahihi. Lengo na makusudio ni kwenda katika ardhi ya Makka pamoja na Madina kwa kutekeleza ibada ya haji. Mimi ni kuombe Sheikh Hassan Hamis Nasibu, naibu katibu wa Ajwa Haji Travel Agent, utuombe dua.
Naam. Naam. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma rabbana inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina.
Amin. Amin.
Allah, kwa rehma zako tunakuomba tujalie wepesi waja wako na sisi tusiokuwa na uwezo tuweze kwenda kufanya ibada yako takatifu ya hija.
Amin ya Rabb. Allahumma amin ya Rabb.
Pia tunakuomba Allah kwa ukarimu wako na uwezo wako na utukufu wako, uwape siha na afya viongozi wetu katika nchi yetu hii Jamhuri ya Tanzania.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Wa sallallahu ta'ala ala nabiyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kushukuru sana ndugu mpenzi mtazamaji kwa kuchukua wakati wako kuwa nami mtumishi wako Ahmed Kandauma. Safari yangu ya kuingia katika visiwa vya Unguja ilikuwa imefika katika eneo la Kijangwani, Kijangwani ambapo nimekutana na ndugu zangu wa Ajwa Haji Travel Agent, na kama tulivyokuwa naye ndugu yetu ambaye ni naibu katibu, si mwingine isipokuwa ni Sheikh Hassan Hamisi Nasibu. Walillahi alhamdu, wamefanya jambo kubwa sana kwa kufanya kuwa katibu, lakini pia ni washukuru sana viongozi wa Ajwa Haji Travel Agent kwa kukupa wewe nafasi ya kuja kufanya jambo la kheri katika kheri kubwa sana. Na niwaambie viongozi wamenipa mtu sahihi sana, mtu wa kheri, na kweli Ajwa ni watu sahihi sana. Usiwaache ndugu yangu, fanya mawasiliano ili uende vizuri ukatekeleze ibada ya hija ukiwa na Ajwa Haji Travel Agent. Mpaka wakati mwingine insha Allah tukutane. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi ta'ala barakatuh.